Mstari wa 11.
Kitabu cha Luka, Luka 18 mstari
wa 11.
Maandiko yanasema, yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma na hutoa zaka kwa mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, okay. E Mungu, niuie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, okay.
Conclude, hiyo conclusion ya Yesu ndio nilikuwa naitaka.
Yes. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhihiriwa, naye ajidhihirie atakwezwa.
Yes.
Okay.
Alishuka akiwa amepata nini? Thawabu yake.
Mm.
Amehesabiwa haki.
Amehesabiwa haki kuliko yule.
Lakini ametoa zaka, Ufarisayo ametoa zaka. Sawa.
Mm.
Anafunga kwa wiki mara mbili.
Mm.
Anafanya mambo yote, yuko ibadani.
Mm.
Lakini anajiona yuko sawa, anajihesabia haki, anawatizama wengine hawako sawa. Mi sio sawa na hata huyo mtoza ushuru.
Mm.
Lakini mwishoni mwa siku hakuhesabiwa haki. Kwa unaweza ukawa huko kanisani, unaweza ukawa unampenda mtumishi wako, unalipenda kanisa lako, maana nyakati hizi watu wengi tuna upendo na makanisa na tuna upendo na watumishi wa Mungu kuliko tunavyompenda Mungu.
Mm. Mm.
Tumewekeza kwenye makanisa, tumefunga ndoa na makanisa, na hata tumefika mahali wengine tunaitwa kwa majina ya makanisa yetu.
Mm.
Sina sababu ya kusema hilo, lakini tumefika mahali tunaitwa kwa majina ya makanisa, majina ya wachungaji wetu, badala ya kuitwa kwa majina ya Mungu wetu.
Ya makanisa yetu. Mm.
Kwa sababu tumewekeza zaidi kwa wanadamu kulikoni tulivyowekeza kwa Mungu. Tunachotakiwa ni kujenga uhusiano. Maandiko yanasema pazia la hekalu lilipasuka ili wewe na mimi tumapproach Mungu, tuingie kwa Mungu wenyewe.
Mm. Mm.
Wewe na mimi, mchungaji kwa sehemu yake na wewe kwa sehemu yako. Mchungaji huu mfano mzuri wa mtakatifu. Yaani tunapokusanyika kanisani ni kama bunge lilivyokusanyika.
Mm. Mm.
Spika ni mmoja wa wabunge, si ndio?
Ndio.
Sisi wanadamu tumekuja duniani kama wawakilishi wa Mungu duniani.
Sawa.
Kwa akti yetu kama vile bunge linavyo akti. Kwa wewe una kitu cha kufanya, huyu ana kitu cha kufanya, huyu ana kitu cha kufanya.
Kila mtu kwa eneo lake.
Kila mtu kwa eneo lake. Ndivyo ilivyo tunavyokusanyika kwenye ibada. Kwa spika kwenye ibada ni mchungaji.
Mm.
Wengine sisi, mwingine ana sehemu ya kuimba, mwingine ana sehemu ya maombi, mwingine ana sehemu ya kusikiliza, mwingine ana hoja hii, ana hoja hii.
Mm.
Tumekuja kama wawakilishi chini ya jua.
Mm.
Sasa badala ya kufanya ile kazi ambayo Mungu ametuitia, tumejiinamisha kwa mtu, tumejiinamisha kwa mwanadamu, tumejiinamisha kwenye kanisa, badala ya kusimama kwenye nafasi zetu.
Mm.
Tumekaa tunasubiri kuombewa, tumekaa tunasubiri kupata msaada wa namna fulani ama nyingine.
Mm.
Si unaelewa?
Ndio.
Lakini kumbe Mungu ametuleta duniani kama wawakilishi wake. Wengine ni wafanyabiashara, wengine ni mainjinia, wengine ni madaktari, wengine ni watumishi wa Mungu, wengine ni waimbaji, wengine, kila mmoja ana sehemu yake chini ya jua. Kwa tusipokuwa na ule mtizamo na kuwekeza kwa Mungu, tunatengeneza machukizo mbele za Mungu.
Mm.
Na mwishoni mwa siku hata ibada zetu zinakuwa bure. Tizama kwenye kitabu cha Amos sura ya 5. Ukiisoma yote utaielewa vizuri, lakini tukisoma mstari wa 22 kama sikosei.
Ndio. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Niondoleeni kelele za nini?
Za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Za nyimbo zenu.
Lakini hukumu na itelemke kama maji na haki kama maji makuu.
Inatosha. Unaweza kwenda kusoma hiyo habari uone namna gani Mungu anachukia, anakasirishwa na dhambi na uovu. Na hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo tunaviona vya kawaida tumeviweka kwenye mioyo yetu. Unaimba, unamwimbia Mungu ndani una hasira. Unadhani hiyo sauti inaenda wapi? Inakuwa ni kelele mbele za Mungu. Na ikiwa kelele mbele za Mungu, adui upande wa giza unashangilia. Upande wa giza unafanya nini?
Unashangilia.
Unashangilia. Na mwishoni mwa siku unaingia kazini, unaomba kibali mbele za Mungu, wewe tupe tu tumtesti huyu mtu. Kwa sababu duniani tuko kwenye mitihani. Anapata nafasi, anaanza kuharibu maisha yako, kwa sababu nyimbo zako imekuwa ni kelele mbele za Mungu, sadaka zako zimekuwa ni machukizo, ibada zimekuwa ni nini? Ni machukizo. Lakini ukisikiliza saundi, maspika makubwa, uhakika watu wanaimba, kumbe ni nini?
Machukizo. Uhakika.
Ni makelele.
Ni makelele. Sasa Pastor, nimepata swali hapa na ni message ndefu kidogo na imenilazimu nimeona ina mashiko. Huyu anasema, mchungaji, naomba msaada.
Ndio.
Japokuwa hajasema jina lake, anasema nilimpenda sana mume wangu. Nilijali familia yangu, nilijali kufanya majukumu yangu kama mke.
Ndio.
Na kwa furaha nilijali familia yangu na heshimu ndoa yangu. Niliwachukia watu waliokuwa wananiletea umbea kwa mume wangu, yani kuhusiana na mume wangu.
Yes.
Maana kila nikimuuliza utasikia watu wataharibu nyumba yetu. Nikachagua kumwamini mume badala ya watu. Mwezi wa 6 tulienda kwao mume wangu. Nikaambiwa na wadogo zake, mumeo amezaa watoto wawili na wanawake wengine. Sasa hivi ana mwanamke mwingine anamsomesha chuo. Kwa kuwa tulienda kule, anasema kwa kuwa tulienda kule kwa sababu ya matatizo mengine, sikupenda kuanzisha jambo hili. Tumerudi kwetu, nikamuuliza, akajibu ni kweli, na sikutaka kumwambia kwa sababu ya kulinda uhusiano wetu. Okay, naona hapa imejirudia ile ya kule juu. Lakini unaona kwenye hali kama hii, lakini tayari inaonyesha huyu mwanamke ameumia na anamuona mume wake ndiye adui namba moja hapa duniani, na ameamua, amesema nimeamua kuhama chumba na nikamwambia sitahusiana naye tena, ila nyumba sihami, maana tumejenga wote na ana watoto watatu. Mchango wangu ni mkubwa mpaka leo. Kwenye mshahara wangu ndo amejenga, yani kwenye mshahara wa mwanamke ndo amejenga mpaka nyumba, lakini ndani yake anahitaji msaada.
Anahitaji msaada.
Message imekuwa ndefu na ni ndefu sana, lakini sasa unajaribu kuona na sijui mtu wa namna hii unamsaidiaje? Tayari ana maumivu na yuko ndani ya ndoa.
Ngoja niseme hichi kitu. Mimi namshukuru Mungu wakati wa kuingia kwangu kwenye ndoa, neema ya Mungu ilikuwa juu yangu. Niliingia kwenye ndoa baada ya kupata mashauri kwa mtumishi wa Mungu na kufunguliwa. Watu wengi tunaingia kwenye ndoa tukiwa na mizigo yetu, tukiwa na vitu vyetu. Ndoa ni agano na ni makusudi ya Mungu watu wakae wawili. Yote haya hatuna sababu ya kwenda kwenye hizo detail. Lakini nataka niseme nini? Mara pengi unakuta tunaingia kwenye ndoa tayari tukiwa tumebeba vile vitu ama vya kwenye familia ama vile ambavyo sisi wenyewe kabla tujaingia kwenye ndoa tuliviingia. Mtangazaji,
Nimekuwa na stuck.
Unaweza ukawa, yes, tuchukulie hii kesi kwamba umepata mtoto. Watu wengi wanapendaga kuita mama zao kuja kuwasaidia wakati wa kujifungua. Wewe bila kujua, ama wakati mwingine ukiwa huko hapo, mama anamuinua mtoto, ama hapo hapo anaanza kusema, kama ni wa kiume anasema mume wangu amekuja, si unaelewa? Ama anamuinua mtoto kwa mila na desturi, anasema jamani, mume wenu huyo, mke wenu huyo amekuja duniani. Alafu baadaye muda wa kuolewa ukifika,
Changamoto kuolewa.
Si umeshaolewa wewe, ushaozwa?
Na uliolewa ukiwa mtoto.
Kwa watu wengi unakuta wanaingia kwenye ndoa, kama ni mwanaume tayari alishakuwa na wanawake, kama ni mwanamke alishakuwa na wanaume.
No,
Tunahitaji deliverance kabla hatujaingia kwenye ndoa. Inaweza ikawa, sisemi kwa kesi yake, lakini inaweza ikawa tatizo mojawapo. Lakini kitu cha pili, mwanamke, maandiko yanatuambia, sikumbuki lile andiko, lakini kwenye Yeremia anasema jambo jipya, Mungu anasema amelitenda jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Lakini pia kwenye Mithali 18 mstari wa 22.
Mithali 18 mstari wa 20, maandiko anasema tumbo la mtu 22, okay, anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
22, Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Kibali cha mwanaume kinatokea kwa mwanamke.
Mhm.
Kwa nini mme wako atoke? Nataka mwanamke afahamu kwanza, aelewe na nini akifanye. Kibali kinatoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume. Amepata kitu chema, naye ataona kibali. Mwanamke atamlinda mwanamume. Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Si unaelewa?
Ndio.
Mahali alipofikia anahitaji ufahamu. Mahali alipofikia hakika anahitaji msaada. Mahali alipofikia anahitaji jambo moja kuu sana, kusamehe na kuachilia.
Ndio. Ile ni Yeremia ni 31:22. Yes, ambayo inasema mwanamke atamlinda mwanamume.
Yes.
Yes.
Kwa mwanaume akiwa loose, anazaa nje, ametoka nje. Mi huwa napendaga kuambia wakina mama, hata wakati mwingine wananionaga nasema kama maneno ya kikatili kwamba mara pengi wanawake tunawatoa wanaume nje.
How?
How? Mimi nilipokutana na mke wangu alikuwa tunasema modo, eh? Alikuwa na mwili mdogo Alikuwa modo, si ndio?
Alikuwa modo. Yes.
Alafu baada ya miaka miwili mitatu amekuwa bonge. Kwani wakati nafanya maamuzi ya kuoa hakukuwa na mabonge?
Walikuwepo.
Kwa nini sikuoa bonge? Kinachokufanya wewe ule kupitiliza ni nini? Kinachokufanya wewe ufike mahali uanze kusema nguo zinanibana. Tangu lini nguo zinabana? Ni sisi ndio tunabana nguo.
Kweli sisi ndio tunabana nguo.
Sisi ndio tunazibana nguo.
Sio nguo zinatubana sisi.
Hapana.
That's a point.
Ni sisi ndio tunazibana nguo.
Mm.
Kwa hiyo nilikukuta mwenye shepu hii,
Kweli bwana.
Mhm.
baadaye shepu imechange. Tulikuwa tunaitana majina haya, sawa, hani, sawa. Ama tumekutana mimi na mke wangu, mke wangu anaitwa Helen, kwa hiyo mimi namuita Helen na yeye ananiita Cosmo. Tulipokutana watoto wamekuja, mnaanza kubadilisha majina, baba fulani, baba fulani.
Mm.
Unapoteza position yako kwenye ndoa.
Ai.
Ndio.
Haya makofi nitayauliza baadaye yana maana gani?
Kwa nini umuite baba fulani?
Mm.
Kwa nini umuite mama fulani? Na wewe kwa nini uitike kuitwa mama fulani, baba fulani? Kuna kitu najaribu kukiachilia kwa huyo mama na wasikilizaji wengine.
Yes, sahihi kabisa.
Tulioko kwenye ndoa, mwite mme wako kwa jina lake.
Okay.
Mwite mme wako kama vile mlivyokutana day one.
Sawa. Muda wetu umekimbia sana.
Ndio.
Ni kasoro dakika 2 kufika saa 3 kamili.
Oh.
Na tuna watu ambao wanatusikiliza. Kwanza tumshukuru sana ndugu yetu Samuel kutoka Soweto, amesema Mungu awabariki kwa kazi njema hapo studio. Nakipenda sana kipindi hiki. Asante sana Samuel, Mungu amekubariki sana. Lakini message ni nyingi, lakini naomba nisome swali hili, nadhani itakuwa la kwangu mimi itakuwa la mwisho. Kama utakuwa na maswali huko tutayauliza tutakaporudi toka break kwa dakika chache. Mtumishi wa Mungu atakuja kukazia. Anasema shalom shalom. Je, nikitubu kweli ndipo okay, Mungu anaweza kukumbuka zile sadaka zangu au ndo zitakuwa zimepotea na natakiwa kuanza upya?
Swali zuri sana.
Sasa mimi nadhani tusilijibu sasa. Tutaanzia hapo tutakaporejea. Yani je, mtu akishatubu anaweza yani Mungu sasa ndo anakumbuka zile sadaka ulizotoa nyuma au ndo zinakuwa zishapotea? Ni uwekezaji mzuri.
Sina mimi ningeunganisha hapo.
Ndio.
Swali lingine anasema, je, ni sawa kusali kanisa lingine? Alafu fungu lako la 10 ukatoa kanisa lingine.
Oh, yeah.
Alafu swali la pili, zaka ni lazima itolewe kanisani, yani akiwa anamaanisha hivi. Naweza nikutana na mchungaji hata barabarani, nikachukua fungu langu la 10 nikampatia.
Oh, maswali mazuri sana.
Sasa tutarudi nayo haya maswali kwa kweli. Neema ni nyingi mno jamani. Tuendelee kumtumikia Mungu mwema, na tumerejea tena wakati huu hapa. Asante kwa Bwana kwa ajili ya wakati huu hapa. Tumekuwa na wakati mzuri na Bwana anainuliwa sana sana sana. Na wow, this is Bible study. Tukiwa kwenye harakati za kumalizia siku ya leo, Pastor amegusia vitu vingi. Mtumishi wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu, nikiwa na mwandishi wa Yesu. Na tumekuwa na wakati mzuri sana pia humu ndani kwa ajili ya kuweza kujifunza.
Ndio.
Na naona bado dozi ya huyu mtu ilikuwa haijakolea. Ya huyu mtu kwanza tuseme ile huyu mtu ambaye alikuwa na changamoto kwenye ndoa na ametushirikisha kuhusiana na changamoto anayoipitia mpaka kuhama chumba, na ni kweli hajaamua kutoka kwenye chumba, yani kwenye nyumba, lakini tayari huko ndani kuna utengano.
Yes.
Ni kweli tunasikia, sijajua sasa. Angekuwa karibu ingekuwa rahisi tunamuuliza au watoto walipata lini? Na tayari naye amesema ana watoto watatu ndani. Kwa sasa unajiuliza hao watoto wengine walipatikana baada au kabla?
Yes.
Lakini pili tunaanza kujiuliza kwa nini useme nimejenga au tumejenga wote, na kuna namna naona bado kuna confusion hapo katikati. Lakini pia mpaka anasomesha huyu mwingine sasa, mbali na wale watoto walionao, huyu anayemsomesha sasa kuna nini? Lakini unaona kuna shida ya mtoa taarifa pia.
Yes. Mimi naweza kwa sababu ya muda naweza kusema kwamba dada yetu anahitaji ushauri.
Ndio.
Anahitaji ushauri, msaada wa Mungu, lakini kwa kutangulia asamehe, aachilie, asimwangalie mume wake, amwangalie Mungu. So kuna kitu hapo kilifanyika ambacho kilimtoa Mungu katikati yao. Adui akawa amekaa katikati yao. Anahitaji mashauri, anahitaji msaada wa kimungu. Kwa sababu ni hatari, wako ndani lakini hawana umoja. Ni hatari sana. Ni hatari. Kuna vitu vingi vya kuelewa, vya kujua, lakini kwanza yeye kama yeye apate mashauri. Sasa tumekutana na hizo kesi ambazo mwanaume halali nyumbani, bora hata yeye anakimbia chumba. Hiyo ilikuwa halali nyumbani, ana mwanamke mwingine na iko wazi. Lakini mwishoni mwa siku hatukuwahi kukutana na mwanaume Tulikaa tukaweka mashauri, tukaomba na mwanamke. Mwishoni mwa siku mwanaume alirudi nyumbani.
Mm.
Ndio kile nasema sisi wanawake ndio tunawatoa wanaume nje. Lakini anahitaji mashauri, anahitaji ufahamu na anahitaji mabadiliko, lakini anahitaji pia kuwa na msamaha. Huyo ni mume wake, hawezi kubadilika.
Ndio.
Anatakiwa kukubali, anatakiwa yaani utakapoona jambo hili kwamba ni jepesi mbele za Mungu. Mwanaume anaulizwa juu ya watoto anasema ndio. Si amesema kwamba alikubali, alivyomuuliza alikubali.
Alikubali,
Swali linakuja, kwa nini alifanya hivyo? Hapo ndipo panapohitaji mashauri ili tufike mahali tupige stop.
Mm.
Kama kutahitajika mwanaume kuweko, tutamuomba. Kama ni mwanamke peke yake, basi tutakaa naye, tutazungumza naye, tutamshauri, tutampitisha kwenye maandiko.
Mm. Mm.
Baada ya hapo tuone nini Mungu anafanya.
Ndio.
Okay. Sawa, asante sana Pastor Cosmo, na ameweka msingi mzuri juu ya hili. Lakini tulikuwa tunapotoka tulikuwa tuna maswali kadhaa na natamani hayo ndio tungeyawekea mkazo kwa haraka haraka.
Yes.
Sasa sijui tuanze na lile la kwamba ukitubu Mungu anakumbuka sadaka zangu au ndio zinakuwa zimepotea. Alafu pia kuna swali pia aliuliza Bless Herself.
Aha.
Kwa upande wangu mimi nadhani hili ndio liwe la mwisho upande wangu.
La
Tuanze na
La sadaka, kwamba je, mtu akishatubu
sadaka. Okay. Okay. Kwa hiyo
sawa. Hivi ni sawa kusali kanisa lingine na kutoa sadaka zako kanisa lingine?
huyo msikilizaji na wengine wote wanaotusikiliza, tunachotakiwa kufahamu, sadaka ni za Mungu.
Mhm.
Sadaka sio za makanisa na wala sadaka sio za wachungaji, ila wachungaji ni wawakilishi wa Mungu chini ya jua. Sadaka tunatoa kwenye madhabahu za Mungu, kule ambako Mungu ameliketisha jina lake apate kukubariki.
Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo tujifunze kumsikia Mungu mahali pa kutoa. Ni kweli unaweza ukawa uko kwenye kanisa fulani unasali, lakini sadaka zaka unatoa kanisa lingine. Kama Mungu amekuelekeza ni sahihi, kwa sababu kanisa kama kanisa kwenye mwili lina sehemu yake. Kuna kuoa, kuna kuolewa, kuna kuzikana, kuna kuuguzana, kuna kuombeana. Ni vizuri kuwa mahali unapoabudu, lakini pale ambako Mungu ameliketisha jina lake apate kukubariki ni pa muhimu zaidi.
Ndio.
Kwa unaweza ukasali mahali fulani na Mungu akakwambia ukatoe sadaka sehemu nyingine.
Inawezekana.
Inawezekana kama wewe unamsikia Mungu na mwelewa Mungu. Lakini kwa taratibu za makanisa yetu nyakati hizi wanakuambia lete sadaka hapa, kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwa Mungu.
Mm.
Swali linakuja hapo, kweli ni nyumbani mwa Mungu? Ni swali gumu. Kama amesema nachukia vinanda vyenu, nachukia nyimbo zenu, nachukia mikutano yenu ya dini, kwa sababu
Mm. Mm.
Je, kweli humo ndani ni nyumbani mwa Mungu?
yes. Kwa hicho ndicho tunachomisi tulio wengi.
Ndio.
Hicho ndicho tunachokosa kuelewa. Sadaka ni mali ya Mungu, sio mali ya mchungaji.
Ya Mungu. Wala sio mali ya kanisa.
Yes. Kwa hiyo Mungu akikuambia peleka sadaka yangu mahali fulani, mtii, maana Mungu anataka kukubariki. Anaweza akakutana na wewe barabarani kama Mungu. Mchungaji asikuambie lete sadaka yako, niko Kabwe saa hizi, utanikuta hapa, lete hiyo sadaka yako. That's wrong. Si unaelewa? Usisukumwe na mchungaji kutoa sadaka, sukumwa na moyo wako, pata maelekezo kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Najua jambo hili ni gumu
Mm.
kwenye makanisa yetu, lakini huo ndio unabaki kuwa ukweli.
Sema alo, nani Gwakisa, niko Kabwe, lete ile zaka.
Mm. Mm.
Sio sahihi. Lakini kama muumini amesikia kutafute,
Mm.
Ndio.
moyo wake unamtuma kukutafuta na anakupigia huko Kabwe, ni muumini anakuja kukupa sadaka. Ni kazi yako wewe na Mungu wako, mahali hapa nipokee. Maana wakati mwingine sadaka Mungu anaweza achilia neno kwa mtumishi kutamka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mabarabarani aanze kusema fire,
Ndio.
Mhm.
inakuwaje?
Ni ngumu, ni shule ngumu kidogo, lakini tunapona.
Kwa hiyo
Mm.
tupite kwenye maandiko tuone, lakini kusema nyumbani mwa Mungu ni hapa.
Mm.
Moyo wako kushuhudie, hali yako,
Ndio.
Mm.
muda uliokaa hapo, sadaka zako zinakufanya umjue Mungu, maana sadaka zinakutengenezea uhusiano na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Zinakufanya uhusiano wako uwe imara, uwe ulio bora, unazidi kumjua Mungu, unazidi kumwelewa.
Mm. Sawa, tugeukie swali lingine kwa haraka. Hilo lingine lilikuwa linahusiana na amemaliza.
Naona kama amelijibu.
Yes.
Zaka ni lazima itolewe kanisani au unaweza kukutana na mchungaji pale.
Yes, umejibu. Yes.
Nimejibu tayari. Na hili swala la kukumbuka, je, Mungu anakumbuka au ndo inakuwa zimepotea?
Pana scenario mbili, pana mazingira mawili, sawa?
Unaanza upya. Mm.
Ndio.
Moja ni pale Mungu anaposema ukikumbuka una neno na mtu. Tunasoma hiyo kwenye nadhani Mathayo 5 kama sikosei.
Okay. Let me have it.
Ukiwa na neno na mtu
Okay. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa
wa 23.
23
No, na 23.
Yes, nadhani. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukakumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, anasema iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako ukapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Yes. Ana neno juu yako. Sawa.
Mm.
Hiyo ni kesi umejitambua umekosea. Sawa?
Mm.
Unaiacha sadaka madhabahuni. Unatengeneza na ndugu yako, unatengeneza na Mungu. Sawa?
Mm.
Scenario ya pili, sawa?
Mm. Mm.
Ni kwamba unajua kwamba umekuwa ukitoa sadaka tofauti.
Mm.
Hali yako ya moyo unajua ilivyo.
Mm.
Maandiko tumesoma mengi hapa kwamba sadaka za wapumbavu ni nini? Ni machukizo. Kwa hiyo Mungu hakuzipokea. Wewe umetoa, nikasema wewe umetoa, mchungaji amepata hela. Sawa?
Mm.
Lakini Mungu hajapokea sadaka.
Ndio.
Imepokelewa upande mwingine.
Mm.
Imepokelewa upande wa giza, na ndio maana unaona uharibifu. Lakini ukiwa unauelewa, unajua, na hii ni siri nyingine, ukitubu na ukamwambia Mungu akusamehe, umekusudia kubadilika.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwa kuwa sadaka ni mali ya Mungu, unaweza kuanza kuzidai kule zilikopelekwa.
Mhm.
Ndio.
Si unaelewa?
Ndio.
Mhm.
Mm.
Mungu alinipa huu uelewa, Mungu alinipa huu ufahamu.
Ndio. Mm.
Sawa?
Mm.
Nilikuwa natoa sadaka, sikuwa najua kwamba sadaka zinaniunganisha na madhabahu isiyo.
Mm.
Ndio.
Lakini Mungu akanipa maelekezo, niombe kuzikomboa sadaka zangu kwa damu ya Yesu,
Ah.
Ndio.
kuziachanisha.
Mm. Na wewe, maana kwa sababu kabla ulikuwa una linki nazo.
Yes. Si tu kujiachanisha, hata yule aliyozipokea, kwa sababu sadaka ni kitu katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Mhm.
Pesa amekula mtu, lakini ile spiriti ambayo iko nyuma ya sadaka ambayo inaweza kuleta uharibifu kwako, adui ameishikilia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuiharibu kwa damu ya Yesu, nikakomboa sadaka zangu, na mwishoni mwa siku nikabaki kuwa salama.
Ndio.
Lakini cha kwanza ni kutengeneza na Mungu. Tunatoa sadaka, lakini Mungu alishatoa sadaka ya damu ya Yesu. Sisi tunaleta sadaka yetu juu ya damu ya Yesu. Kwa hiyo tunapogundua kwamba tulitoa isivyotakiwa, tunapogundua kwamba kumbe tulitoa, tuliambiwa hapa ndio nyumbani mwa Mungu, kumbe haikuwa nyumbani mwa Mungu. Tubu tu, baada hapo achilia damu ya Yesu juu ya sadaka zote.
Wow. Huyu ndugu amekazia, amesema kweli mtumishi umeongea kweli, na ameongeza kitabu cha Mathayo 6 na amesema angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Na amebarikiwa, na amesema pia na anakutakia Jumapili njema kwako.
Utukufu kwa Bwana.
Na message hii inamhusu madamu hapa, lakini ni ya kwetu. Na kuna ushuhuda hapo. Ndugu yetu hajaandika jina. Anasemaje Grace?
Anasema asante sana kwa darasa nzuri, maana nimefunguliwa sana.
Hallelujah.
Wow, glory to God. Asante. Na asante sana kwa ajili ya mwanafunzi wa Yesu, mtumishi wa Mungu Felix.
Ndio.
Amekuwa baraka sana na leo na mwandishi wa Yesu. Na kwa kweli leo Bwana ana neema nyingi sana ndani yako. Na tuzungumze tu ule uhalisia. Tumebarikiwa.
Amen.
Asante.